Rejea humu nchini sasa ambapo viongozi kutoka kaunti 15 za wafugaji wanapinga pendekezo la naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu ugavi wa mapato ya kitaifa. Wajumbe hawa wanajumuisha wabunge wa zamani sasa wanasema pendekezo hilo la kila shilingi kwa kura moja halina msingi wowote. Badala yake wanapendekeza kusalia kwa mgao kuambatana na ukubwa wa ardhi.
The one shilling one vote, which basically refers to a population-based revenue sharing formula, is one which is untenable, it is unfair, is unconstitutional, and is one which will never happen in this country.
We urge the proponents of one man, one vote, one shilling to step down from this regressive clamor and focus on promoting equitable and inclusive development and across the country. And if they persist, we will also continue with one man, one vote, 1 kilometer.
Those who propagate this mantra believe that they think we have not gone to school. Actually, this is corruption from the back door. You want to steal resources through a policy. That policy, we reject it in toto.
Rigathi hajaona hizi vipenge? Je, akiapa kulinda katiba hii haikuwa sehemu ya katiba ya Kenya? Kwa nini leo amejiteremusha, amekuwa kiongozi ya jimbo na sio kiongozi ya taifa? Iwapo anathibitishwa hatoshi kukuwa kiongozi wa Kenya, then arudi kwa Mlima Kenya awe gavana huko, ataheshimika zaidi. Lakini Kenya hatoshi.
Our people cannot access clean water. There is no tap water. Yet in their places, the tap water is in every village, in every household. Same with electricity. Same with medical care.
We will not accept. We will not accept, and we will urge His Excellency the Deputy President to be man enough to be the Deputy President of Kenya and not a village elder of Nyeri or Mount Kenya region for that matter.
To be honest, I think now we are tired of this issue of no resources should go to Northern Kenya. We are tired. We want resources to go there because we are part and parcel of this country.